Yani ile mabadiliko ya nani?
Ya kipindi cha kwanza cha mechi.
Mabadiliko ya kwanza tumecheza mpira. Tumecheza mpira sana na ndio ilikuwa katika kipindi cha kwanza sisi tutafute sana nafasi yani ya kuweka magoli kabla ya kufika kipindi cha pili. Na ndio ilikuwa bahati yetu tukapata goli moja. Tumekuja kipindi cha pili ndio tumetafuta nyingi zaidi, ndio tumeambulia kupata goli mbili, lakini sio mbaya. Mimi kama shabiki anasema tumefikia sio mbaya. Lakini tulipambana.
Asante sana.
Poa.
Naam, tuko na brother hapa pia. Unazungumzaje kwa ujumla mechi ya Simba? Na unazungumzaje watu ambao walibaki nyumbani hawakuweza kufika dhidi ya mechi ya Simba FC na Kaizer Chiefs?
Ya, niseme tu kwamba mechi ya leo walioko nyumbani tuseme wamekosa uhondo, lakini hamna anayekuja uwanjani na matokeo. Kawaida wanavyokuja kila mtu na dua lake. Ni kwamba hata hao Kaizer Chiefs nao walikuwa na dua lao. Lakini tunashukuru Mungu hapa tulikofikia. Lakini mimi kama mimi nilipenda kwamba kipindi cha kwanza kile tungefanikiwa hata kupiga goli tatu, angalau ingetupa labda support hata kipindi cha pili tukapindua matokeo, tupate angalau hata hizo goli tano ambazo tulikuwa tumetarajia ili tuendelee kusonga mbele. Lakini tunamshukuru Mungu, mpira umeenda vizuri, mpira ni mgumu. Lakini kwa matokeo ambayo tumeyapata tuseme kwamba ndio tuliopangiwa katika siku ya leo.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Asante. Naam, hao ni mashabiki wa Simba dhidi ya uwanja huu wa Mkapa wakiwa wametoka goli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Naam, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Nite Zido kutoka Kadi TV. Usikose kupata timu yako bora kabisa kutoka Kadi TV. Ingia YouTube sasa ukasubscribe Kadi TV. Utakuwa umetisha mtu wangu. Asante sana na nikutakie siku njema. Asante.